What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are still in Juja, that is Kiambu. We are working on this house. You saw this house in the beginning. We have done some corrections on the house. I told you in the beginning that our client was lucky in a way that he approached me when they had not done the lintel, so it was easy to do some of these corrections. We have done some. I want to give you a tour of the house so that you can see the sitting room that we currently have, the dining, the kitchen, the master bedroom, and then we have this space which we have done the slab today. Tutakuwa pia tunaijengea kuanzia kesho kwenda mbele. But come with me, I want to give you a tour here. The work that is here si mchezo. Hii ni kokoto bado tumechota chota kabisa. Sasa hii itakuwa inangojea lintel. Ni client akicheza ataongeza. Kwa sababu it's a big house. We nakuja mchunge na hiyo maji msinimwagie bwana. So we have our veranda here. This is our veranda, the veranda that we have done. You can see it's running from here. Inakuja hivi. Now, since that we were doing some corrections, you need to remember that when we are doing this, we always consider a lot of things. For me, I look into future, how the roof will look like. So our veranda is here. I know the veranda will be coming out clear tukisha koroga lintel, tukijenga zile mawe za huko juu, but it runs to this point, imeingia hapo kidogo. So hii ndio veranda yetu. We could have wished to extend it more on this side, but I was also looking at how will the roof look like. Unajua sasa hiyo roof pia lazima, when you are doing these things, lazima ukuwe unafikiria roof ya hiyo nyumba itakuwa inakaaje, and that is why we always advise that we need a plan, so that a plan, when an architect is doing a plan, once you put an AutoCAD, the measurements on AutoCAD inakuletea roof itakaaje. But for this case, since we were doing corrections, we have a lot that we have introduced. So it's me to look into future, how will the roof look like? And that's why the size of this veranda is this way. Come with me, let's go into the main room. This will be our main door. Hii ndio main door hapa. Sasa hii ndio sitting room. As you can see, this sitting room is here. Wacha nisimame hapa muweze kuona. That's our sitting room yenye mnaona tu mpaka kwa ile tank huko. Not sure if you people can see this clear. My client, if you want to see this size vizuri, na nini niko hapa, usiniwekee maji. Ukitaka kuona hiyo ni vizuri unaweka kama kwa TV. So that is our sitting room currently. The measurements are, as we said, 19 by, I think it was 19 by 21 point. Lazima sasa hiyo mliona ile video. So the sitting room is now big, and everything on this house that we have done, everything that we have done is big. This is a window. It's a window here. I have done this with allowance of clients' views. Hii dirisha mkiangalia ni kubwa sana. The reason why I have done this big window is that I'm aware my client ni pro big windows. So he may decide that tugawe zikuwe mbili huku na huku ama ibaki hivi. But ikibaki hivi, because this is one of the, ukifanya dirisha kubwa hivi, lighting ya hii nyumba inakuwa amazing sana. However, I always advise that as we think about big windows, because we have one here, this one, and we have another window here again. If you do this, it means that the windows that we will be doing, since I'm aware kijana yangu ndiye atakuwa anafanya madirisha. For me, I plead with my client to be ready. Ile chuma tutatumia hapa, the quality of the windows itakuwa high quality, and whenever it's high quality, the cost is likely to be high. So you ought to be ready when we do these big windows. Anyone outside there building a house, if you do big windows, be ready to invest also when it comes to the When it comes to the costing, because kazi itafanyika hapa tena mzuri, like the one we did in Kakamega. Dirisha zinakula pesa mpaka unajiuliza, ukiwa client unajiuliza, hii ni mambo gani haya? So that is our sitting room. I can give you the view from here. Let me stand here. Kuna kajua hapa, haka ndio kana hii tutakuwa tunajenga hapa nini, hii haijajengwa, imewekwa tu kushikilia hiyo mawe ya toothing. So ukiangalia huko, that is our sitting room now. And then we have tried, tumejenga mpaka tumefikisha ile iko ready for lintel. Hapa ndio haiko ready bado hii side, but itakuwa inafikishwa kesho. Today we were concentrating on the slab back there. Then we have our dining here. It's also spacious enough. Look at our dining, inafikia tu kwa hii kona. Acha sasa nisimame huku ndio niwaonyeshe. Hii kona ndio dining yetu inachukua. It has its window here. It's also an amazing window. Unaona tumeintroduce hapo dirisha mzuri kubwa vizuri. So this is our dining. It will be running from here to this point. Nikiwa nimesimama hapa mpaka kwa hiyo ukuta hapo kwa kona, hii ndio itakuwa dining. It's spacious enough as you can see. Meza inatoshea vizuri kubwa. And then we have an open kitchen. Hii space inabakia hii ni ya open kitchen. This is an open kitchen venye unaona hapo. Not sure if you are getting it well. Nisimamie hapa. So this is our kitchen now. Look at that size. It's amazing. Nikionyesha hivi, naangalia hiyo kona hapo, alafu itakuja hivi inacheza na hii ukuta hii inaenda pale. So it's also a big kitchen. Sawa sawa. And then bwana ambia Odongo nafanya video. Then we have its window here. This window we haven't updated the size. We'll be also updating the size. Tutakuwa tunajaribu kuangalia kama inapanuliwa kidogo. For instance, ifikie hii mawe inaonekana hapa, ikuje hapa. Unajua kaukuta kalikuwa hapa na kalitolewa. So we are looking if we can increase it up to this side. But when it comes to here, hii inatosha vizuri. The reason why lazima ikuwe kwa that level ni ukitengeneza sink, in case amua anatengeneza sink. Now, when it comes to kitchens, for me, I always say that each and every client always have their own preference, which sipendange kuingilia. We have those who are capable of getting the modern kitchen, ananunua tu kitchen anakuja anaweka hapo. And that is why sisi tukishatengeneza hivi, unless otherwise, sisi tutaachia client mwenyewe ata make decisions when it comes to sasa finishing. Yes, I will be there to give also ideas we share. Remember, we always say that hii mambo ni ya kushare tukifanya kazi. Now, on this side, we will have pantry here. We will have a pantry here. Haijajengea, mlango itakuwa hapa. Hii space imebaki because tulikuwa tunakorogea hapo. So we will have a pantry here and then dobi on that side. It will be a big space as you can see. Kaveranda katakuwa kadogo. Let me go inside niwapatie nia ndani. Now we are going into this side. We have a corridor here. Going on this side, kuna hizi bedrooms hapa. Hizi hatujaguza any updates here. But what I'm aware is this is the first bedroom. We will be closing this door so that this one, the toilet, merge with this one. Tutavuruta ukuta kidogo, tukuwe na common washroom yenye ni kubwa. Sawa sawa. And then on this side, as it was, it has remained, ni cleaning tu nimefanya. We have this bedroom here. Hiyo dirisha itakuwa inasonga chini pia. Then this door will be moved on this to this corner, so haina maneno. Hii itakuwa na choo yake hapa pia, as you can see. Mambo ni namna hiyo. And then we come on this side, we have another bedroom here. We have another bedroom here, as you can see. Mambo iko namna hii. Na hii pia iko na washroom yake hapa.
That is it here. Let's go on the other side where we have done a lot of updates. Now come with me, we go into master bedroom. Remember, one of the reasons why we did extension of this house is because the master was too tiny. It was 10 by around 10 by 10 with some 3 feet for walkway. So we have a prayer room here. This will be our client's prayer room, as you can see. Hiyo iko vizuri. Sasa hii itakuwa room, yeye ndiye atajua ataweka gym, prayer room ama ile kitu ingine inaitwa nini? Study room. Sawa sawa. So we have this space here. The reason why we decided to leave this space here is hii master watu wanamuanga kuweka vitu mingi. So sometimes tukiacha hivi we are visualizing huenda atakuwa na kitanda kubwa, na ndio isianze kusumbua mambo ya kutana, unaweka hapa. The reason why we didn't put here door is we didn't want this door to be in the corridor direct with these other doors. So tukaisongesha hapa kwa kona, ndio and inaleta some kind of privacy. Good people, welcome to our present master bedroom. This is the size of our present master bedroom. Look at it. This window will be updated kwa sababu hii ukuta unajua ilikuwa hapa initially. Now it has moved on that side. So what we'll be doing is tutakuwa tunajengea mawe kama mpaka hapa, alafu dirisha tuilete. You know when we are doing windows inatakanga ikuwe centrally placed. Sawa sawa. And then so this is our master bedroom as you can see. Hii ndio master bedroom yetu. Sahi, our current master bedroom, this is the size. This master bedroom choo yake itakuwa huku, so I am going to show you and you will be seeing it in the next video, kwa sababu tukishajenga ile ukuta now you will be able to see. But this space hii ni ya master peke yake. Hii inatoshana na sitting room ya watu wengi, hata inashinda sitting room za nyumba za Nairobi. Sawa sawa. You look at this, it's amazing. It's a nice master bedroom. Now, this master bedroom will be built in a way that this wall will be extended up to this point hapo, na kafungwe hapa na karudi hivi, so that we leave veranda there. And then we have this one yenye tumekoroga leo, tumefanya slabbing, backfilling, tukafanya slabbing leo. This one here. This one will be creating walk-in closet. Remember, this one is en suite. Our master is en suite. So haitakuwa na kutoka nje. Saa hii ni venye hatujafunga tu hapa hivi venye nawaambia, but tutakuwa tunafunga. Tukishafunga, this one will be part of this room. Yaani hapa itakuwa na walk-in closet na ikuwe na bafu na choo. So unakuja hapo, unaoga, unaosha meno, unafanya kila kitu, unavaa nguo, unatoka. This one will be closed. This window will be closed. Hii itakuwa inafungwa kwa sababu sasa itakuwa ndani ya nyumba, haitakuwa nje anymore. Sawa sawa. So good people, that is what we are doing here in this part of the world, that is Kiambu. We are trying to ensure that our client anapata his dream house. It may not be the same. Remember, when we came in, we came in for the purposes of corrections. Ile yenye walikuwa wameweka ndogo, tunaongezea kidogo kuhakikisha tu tunapata ile kitu ilikuwa kwa plan. So it may not be the exact plan of what the client had, but as it seems or according to our communication, because hii kazi inafanyika akiwa involved ka 100%. Kila kitu tuna consult. We are doing this, we are doing this, we are doing this, and that's how construction is supposed to be, so that mwisho wa siku client habaki kama analia. Good people, that is what we are doing here in Kiambu. Our just a recap, we have a nice master bedroom here. This master itakuwa inatengenezwa vizuri. I know before we leave the site mtakuwa mnaona sasa vizuri, but for now you can see the size, it's amazing. We have a sitting room here also with big windows, as you can see. Pale dirisha kubwa, hapo dirisha kubwa, and then Sitting room yetu sasa ndio hiyo ina run mpaka hapa. Then we have a dining here. Then from the dining we have a kitchen here. We have our kitchen here. This kitchen is also spacious enough, it's big enough. Client atapanga mambo yake, akiamua yake hapa an aisle, yeah, anaweka tu mambo yake inakuwa sawa sawa. Remember, this kitchen mkicheza, it may be an American kitchen. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu na ile kazi mnafanya awaongoze. Ukiwa na mpango wa kujenga akusimamia sana. The construction journey is always not a walk in the park. Huwa inakuwa mzito kidogo. Up to there I say thank you so much. God bless you. God bless your family.